Nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Nina siku mbaya sana leo.
Mkuu, huyu ni nani?
Nakuomba usimuue.
Na Shem yuko wapi?
Handsome boy kama mimi.
Mchungaji mchawi.
Kama wewe una nguvu, amka sasa. Mtoto mdogo wewe. Kazi imeisha kiwepesi kabisa. Yule kijana pale ndani naenda kumbadilishia kazi. Sasa hivi stori za Chiriku zimeishia hapa.
Mimi siwezi kufa. Alisema nimwite mara tatu. Meshak, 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 njoo nisaidie.
Nelson, usichelewe. Chukua hiko kiumbe, ni zawadi yangu.
Tafadhali mume wangu, ni mtoto wetu wa pekee. Nakuomba usimuue. Ni aluniwe mimi, lakini mtoto wetu abaki salama.
Mkuu, moyo wangu una hofu sana.
Nelson, usimsikilize mke wako, usiamini maneno yake na mdomo wake, utashindwa. Fanya nilivyokuambia Nelson.
Oh, utanisamehe sana mke wangu. Najua imani yako unaamini kuwa na mtoto tumboni, Lakini huyu sio mtoto, ni shetani. Ninaomba nimpeleke kunakostahili.
Aya, fanya nilichokuagiza Nelson. Fanya haraka.
Mwanangu, mwanangu. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mwenyezi Mungu, naomba uniepushe na hii ndoto. Wewe ndo mlinzi wangu Baba.
Huyu mbona amelala hapa? Ni nani aliyemwekea kitabu hiki karibu?
Mwalimu Tumalikasha. Mkuu, ninafurahi sana kunirejesha kwenye dunia ya kawaida, lakini nataka nikuahidi kitu kimoja tu. Sintoacha mchawi hata mmoja kwa sasa akasumbua binadamu. Nataka niwaonyeshe wachawi kuwa mimi ndo nabii Bisho peke yangu ambaye ana uwezo wa kumzuia mtu yoyote anayefanya kitu kibaya kwa binadamu. Etumalikasha.
Safi sana kijana wangu, nenda ukaifanye kazi yako kama ulivyoagizwa, na uhakikishe unadhibiti kila mbaya anayeonea binadamu. Nenda kafanikishe kuchukua ule mwili ili ukakamilishe kazi yako ya gambush. Meshaki, ninakuamini na sina wasiwasi na wewe. Nenda ukapambane.
Sawa. Mkuu, huyu ni nani?
Nani? Nakuja.
Shemeji, karibu.
Dada yako yuko wapi?
Dada amelala, anajisikia vibaya.
Sawa.
Mimi nimekuja kuchukua kitabu kisha nikalale.
Hii ni zaidi ya moto. Nyumba yangu, familia yangu.
Ni yule jini wako. Nilimbadilisha kuwa katika haya maumbile ili afanikishe kazi yako. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi naye. Yupo hapa ili kusikiliza oda yangu. Ewe paka unayeongea, nenda ukakamilishe kazi yako. Siku nyingine ukirudi hapa, urudi na majibu.
Sawa, naenda kuifanya kazi yangu kuanzia usiku huu, na nitahakikisha ninashinda ili nirejee na ushindi. Awamu hii mkuu, sitofeli tena, kwa sababu sitaki kurudi kwenye kifungo changu. Acha nikaifanye kazi mlionituma.
Sawa, acha mimi nikakamilishe majukumu yangu. Tutakutana baada ya kazi, na ninadhani nitakuwa na majibu bora zaidi kuliko yale ya mwanzo. Mali moshi etumali kasha.
Nenda, nenda ewe paka.
Wewe, sasa hivi ni saa 5 usiku. Kwa mfano ungekuta mimi nimelala, nani angekufungulia mlango?
Dada, hata salamu hamna. Shikamoo dada.
Marahaba.
Yaani dada, usafiri ni wa shida sana. Nimefika stendi muda mrefu, lakini magari ya kuja huku ni shida, na ndio maana nimechelewa kufika. Vipi lakini unaendeleaje? Na Shem yuko wapi?
Sasa unafanya kama hujui. Yupo kwa bi mkubwa. Kwanza mimi nimechoka. Twende tukapumzike.
Wewe na ukiwenza tena. Sikuwezi. Sawa. Twende.
Nelson, leo ni siku ya sadaka yako kwa binti yako. Mbona upo kimya mpaka muda huu?
Ina maana we hauoni kama kuna kikwazo?
Nilikwambia mtafute mtoto wako, atakuwa msaada kwako, lakini hauonyeshi kumtafuta. Au unataka uwe na mwisho mbaya?
Nipo kwenye njia ya kumtafuta, sio kwamba nimeacha. Lakini kama huyu binti ni kikwazo, basi nimfukuze kwangu.
Nelson, si rahisi kumfukuza, moyo wako tunaufahamu. Huwezi kwa sababu ya heshima kwa mke wako. Sikiliza Nelson, mimi naondoka, lakini hakikisha leo unalala na mjomba wako. Ukifeli, kesho ni adhabu kubwa sana. Kwa heri Nelson.
Hizi pesa zinanitesa sana, tena nikiwa bado nipo mwanzo. Wapi nilikosea? Sawa sawa, acha nikajaribu kulala naye.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka.
Mimi naamini hakuna binadamu anayepitia mitihani migumu kama mimi. Kiukweli mimi napitia maisha magumu, magumu zaidi ya magumu. Nitapata wapi kazi?
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah.
Kwa nini uko hapa? Na umewezaje kufika huku wakati ni mbali kidogo na nyumbani?
Ah, ni wewe rafiki yangu. Nilitoka nyumbani kwenda kutafuta kazi, lakini sijapata. Kiukweli rafiki yangu, sioni nuru mbele yangu, naona ni giza tupu.
Kama kaka.
Marahaba mdogo wangu. Sisteri, hi.
Hivi kaka, hiyo tabia ya kunywa pombe utaacha lini? Mbona unafanya vitu ambavyo havina faida kwenye mwili wako? Aya, huko nyumbani hawajambo?
Ah, nyumbani haya jambo, yapo tu huko yamekakaa kizembe, yanajaza tu choo, yananiuzi hujui tu. Yaani natamani hata leo niyafukuze, nipauze pale, niuze kiwanja pamoja na nyumba, alafu hiyo hela sasa na mpango nao mzuri. Unisikilize kwa makini, nikipata hiyo hela naenda kuwa doni la madoni pale kijiweni, napiga vitu vyangu na machawa wangu. Unaona sasa, sio mpango mzuri kweli hiyo dada? Si safi kabisa.
Hivi unajielewa kweli wewe?
Kikweli rafiki yangu, naona kama nimebeba gunia la misumari kichwani ingali na kipara. Kiukweli mimi naamulia maumivu. Hapa nina siku mbili sijala na sifahamu chakula nitakitoa wapi. Sijui nitakula lini na ni saa ngapi. Kiukweli hali inanichosha sana, lakini sina njia ya kuiepuka.
Lakini mimi nilikwambia nitakuwa nakuja kukusaidia kila kitu, na hapa nilipo nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Sasa kwa nini unakuwa unatoka nyumbani na hali yako hii? Na kingine, wewe ni kipofu, unadhani kuna mtu gani ambaye atakupa kazi na hiyo hali yako? Naomba unisikilize mimi rafiki yako, nisikilize mimi, nitakusaidia. Kiukweli moyo wangu unauma sana. Mimi ninavyokuona wewe unapitia hii hali, mimi najisikia vibaya.
Yaani uuze nyumba? Kama umechoka kaka kukaa pale, naomba uondoke kakae kwako. Wale waache wakae pale, na wenyewe wakichoka wataondoka, kwa sababu hati miliki ninazo mimi. Na kama itashindikana sana, njoo uishi nyumbani kwangu. Lakini ratiba ya kuuza pale nyumbani sitaki kuisikia.
Nije niishi kwako handsome boy kama mimi, mtu anayejua kushine kama mimi, alafu nije niishi kwako?
Haya, nikija kuishi kwako hapo, vitu vyangu nitavipiga muda gani? Maana napenda mimi niwe free. Nikienda kule napiga vitu vyangu, narudi muda ninaotaka mimi. Haya, nikija hapo kwako, huo muda utaniruhusu nije kwako? Si bora nikakaa na yale mafisadi menzangu yanichanganye kichwa na mimi niyachanganye. Kwa hiyo swala la kuja kwako mama, fisi laba haiwezekani. Tajiri la kitaa hawezi kukaa kwako. Wewe nenda tu kwako huko. Fisi laba, tajiri la kitaa, bosi anapita, mtajua wenyewe maskini. Mtuache sisi madoni tujirambe.
Asante sana rafiki kwa moyo wako huo. Dunia ingekuwa na watu kama wewe, hayupo ambaye angelia maumivu na hayupo ambaye angejutia kuhusu maumivu. Mimi nakuahidi rafiki yangu, kuanzia nitakusikiliza kile unachokisema. Umekuwa msaada mkubwa kwangu. Kwa sasa nakuchukulia kama ndugu yangu wa faida.
Sawa, naomba yawe ya kweli. Basi nyanyuka twende nyumbani. Hapa kuna chakula nimekuletea. Twende ukale. Sawa?
Fisi laba, tajiri la kitaa, bosi anapita. Utajua wenyewe maskini.
Hivi dada, kaka hizi tabia za ulevi ameanza lini? Maana nakumbuka pindi naondoka hakuwa na tabia chafu kama hizi.
Mdogo wangu, mambo ya huyu huyawezi. Huyawezi kabisa. Wewe twende nyumbani tukapike, tule. Huyu akichoka atarudi nyumbani mwenyewe.
Okay, sawa dada, tuondoke.
Visiraba tajira kitaa, bosi anapita. Tajua wenyewe maskini, tuacheni sisi madoni tujilambe.
Nina siku mbaya sana leo, na hii yote inasababishwa na huyu binti. Ona sasa, mpaka mguu umeoza. Hii yote ni kwa sababu anakuwa kikwazo kwenye mambo yangu, anapita kwenye njia zangu. Asingekuwa yeye, labda haya yote asingenikuta. Ningekamilisha kila kitu kwa wakati.
Shikamoo shemeji. Ina maana shemeji, wewe una kidonda kikubwa hivyo? Mimi sijui.
Hivi wewe, kwa nini unapenda kufuatilia mambo yangu? Unazijua faida na hasara za kufuatilia mambo yangu? Na kuuliza, unazijua faida na hasara? Yaani una muonekano wa kijinga kijinga tu. Nani kakutuma kuja huku? Unalazimisha kuleta itikadi zako kwenye familia yangu. Ni nyumba yako hii? Na kuuliza, ni nyumba yako? Toweka hapa. Ondoka.
Lakini mimi shemeji, nilikuwa na wazo. Naomba nikuombee.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya.
Ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi, mchungaji mchawi, mchawi, oh yeah. Ana watu wa kafara ndugu mchungaji mchawi, mchungaji wafanikiwe, ana watu wa kafara waumini kwa shetani abarikiwe. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani. Baba utuokoe. Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani. Utuokoe, oh, utuokoe.